Mambo matano makuu yanayotawala uchaguzi wa mwaka huu nchini Kenya. La kwanza ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Vijana walio chini ya umri wa miaka 35 ni asilimia 75 ya jumla ya watu milioni 47.6. Ukosefu wa kazi umezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na COVID-19 ambayo imeacha watu kadhaa bila ajira katika uchumi ambao haujaendelea sana kiviwanda. Pili, gharama ya juu ya maisha. Asilimia 16 ya Wakenya wanaishi chini ya dola 1.9 kwa siku. Kwa hivyo, hii ina maana kwamba wengi hawawezi kupata mambo ya msingi kumudu maisha yao. Gharama pia ya maisha imekuwa maradufu. Tatu, ufisadi. Swala hili ni kuu ambalo kila mgombea anaahidi kukabiliana nalo. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Kenya hupoteza wastani wa shilingi bilioni 608 kila mwaka kutokana na ufisadi ambao unamaanisha asilimia 7.8 ya jumla ya budget. Nne, uchumi. Uchumi wa Kenya umeathirika sana kwa sababu ya mfumuko wa bei za bidhaa. Hali ilizidishwa kuwa mbaya zaidi na janga la COVID-19 ambalo nusura lisitishe kila shughuli za kuleta kipato. Tano, ushuru wa juu. Je, wajua Kenya ni mojawapo ya nchi zinazotoza ushuru wa juu kwa raia wake katika ukanda wa Afrika? Ushuru huu hutoka kwa walio katika ajira rasmi. VAT hutozwa kwa bidhaa, ushuru wa simu, ushuru wa biashara, na hili limesababishwa na ongezeko la kiwango cha kikomo cha bajeti ambacho kimeendelea kukua kila mwaka. Swali kuu litasalia iwapo mambo haya yatazingatiwa na wagombea wa viti mbalimbali nchini Kenya.